Kutokea Kikwajuni Unguja Zanzibar, hapa ambako wanapatikana viwanja vya Milestone. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuwasili mapema mchana wa leo katika bandari ya Zanzibar kutoka Dar es Salaam, tayari imekwisha kuanza mazoezi yake ya kwanza kuelekea kwenye mchezo wake wa ufunguzi wa Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2023 hapa visiwani Zanzibar, michuano ambayo inajumuisha vilabu mbalimbali ikiwemo Simba ambao ni mabingwa watetezi, Azam Football Club mabingwa wa kihistoria, bila kusahau Dar es Salaam Young Africans pamoja na Singida Big Stars kutoka Tanzania bara, lakini wapo pia Igono, bila kusahau vilabu pia kutokea hapa hapa visiwani Zanzibar. Mnyama Simba baada ya kuwasili sasa tayari mazoezi yake kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Kumbuka mchezo wake unaofuata, kwa maana mchezo wake wa kwanza atakupiga dhidi ya Mlandege kesho kuanzia majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mazoezi ambayo yanasimamiwa na kocha wa viungo kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza mazingira mazuri ya fitness kuelekea kwenye mchezo huo wa hiyo kesho. Kikosi ambacho kinajumuisha zaidi nyota ambao walikuwa hawapati nafasi sana na wale ingizo jipya kwa maana ya mtu kama Saido Ntibazonkiza, lakini pia vijana takriban 6 hivi na zaidi mpaka 9 wa kikosi cha under 20, na kama ambavyo unashuhudia yuko pale mtu kama Augustine Okra, yuko pale Israel Patrick Mwenda, Jimson Mwanuke, Kennedy Juma, Wilson Mzamiru Yassin, Jonas Mkude, pamoja na mtu kama Gadiel Michael Kamagi Mbaga, mmoja ya wachezaji ambao wapo, lakini pia mchezaji ambaye anafahamu vizuri soka la visiwani Zanzibar, Victor Akpan, kabla kujiunga na kikosi cha Coastal Union alikuwa anakipiga hapa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo maeneo haya inawezekana akawa moja ya wachezaji ambao ni wazoefu katika mazingira ya namna hii. Michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2023 imekwisha kuanza hapo jana kwa michezo yake ya awali, wakati leo pia kuna baadhi ya michezo ambayo itachezwa, bila kusahau kesho pia kama ambavyo nimekujuza kwa mnyama Simba Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, ataingia vitani dhidi ya Mlandege kuanzia majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Utakumbuka kwamba kikosi cha Simba wakati kinawasili hakikuwa katika majumuiko ya pamoja na mwalimu wao Juma Ramadhani Mgunda, lakini yeye amewasili jioni katika msafara ambao alikuwa pamoja na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na moja kwa moja baada ya kutoa bandarini tu hakuwa na jukumu lingine zaidi ya kuja moja kwa moja kuja kushuhudia mazoezi ya kikosi chake. Hapana shaka anachokipata kwa wakati huu pale ni maelezo kutoka kwa meneja wa kikosi Patrick Rweyemamu ambaye anajaribu kumpa walau mawili matatu namna safari ilivyokuwa, lakini na mazingira yenyewe kiujumla ya mazoezi kuelekea kwenye mechi hiyo. Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda hakuwepo kwenye safari iliyojumuisha pamoja na wachezaji, lakini usahau kwamba ni moja ya walimu ambao toka amejiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kifanya vizuri zaidi mazoezi haya kama ambavyo unashuhudia hapa kutoka hapa katika viwanja vya Milestone Kikwajuni Unguja Zanzibar.
Hitimisha mazoezi yao katika viwanja vya Mostoni hapa Kikwajuni, Unguja, Zanzibar. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ndivyo ambavyo kinaondoka hivyo sasa uwanjani, gari hilo likiwa limebeba wachezaji kama ambavyo unashuhudia hivyo msafara wa pamoja na viongozi kadhaa ikiwemo kocha mkuu Juma Ramadhani Mguma ambaye amejiunga kikosi jioni baada ya kuchelewa kuwasili. Tayari kama safari yake ilipishana na kikosi kwa maana kikosi kilikuja mchana, lakini yeye Mguma akaingia jioni visiwani Zanzibar. Ndivyo ambavyo tunashuhudia kikosi cha Simba kikiondoka mazoezini baada ya kukamilisha utaratibu wake wa mazoezi ya kikanuni na utaratibu wa mazoezi hapa katika uwanja wa Mostoni tayari rasmi kuanza mbilinge mbilinge ya michuano ya Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Tukwambie tu kwamba kubwa zaidi tumewasili hapa visiwani Zanzibar kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kitajiri kwenye michuano hii ya Mapinduzi kwa mwaka 2023. Endelea kusalia karibu na Ayoma Media YouTube, Ayoma TV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter.